Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kutokana na shauku kubwa sana ya wapenzi wa Simba Sports Club kutaka kujua ni nani kasajiliwa, ni nani kaachwa. Basi hii inatokana na kuwa Dar es Salaam Young Africans wao wamefanya usajili wao na wamekuwa wakitangaza sana kwamba fulani anatakiwa na nani na fulani ameshasajiliwa tayari, na wengine wakionekana kabisa picha zao wakiwa wamesajiliwa. Sasa kwa upande wa Simba Sports Club, mashabiki nao wamekuwa na hamu ya kutaka kujua ni nani na nani wanasajiliwa kunako klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi. Basi kupitia ukurasa wa Instagram wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kama MoDewji, yeye mwenyewe amekuwa akiweka ujumbe mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram ambazo kwa kipindi kwa namna fulani zimekuwa zikiwachanganya watu. Kwa mfano, ujumbe wa mwisho aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema, ni ngumu sana kutengeneza milioni kuliko bilioni. Ni rahisi kuzidisha pesa kuliko kupata pesa bila kuwa na kitu. Ujumbe huu ulipata comments nyingi sana, lakini mojawapo ya comments ni hii kutoka kwa Isaac Aidan aliyesema, watu wanataka usajili bosi, unaleta maneno matupu. MoDewji amepita zote, lakini akaamua kumjibu Isaac Aidan kwa kusema, Isaac Aidan, bado tunaendelea na usajili. Kesho Simba Sports Club Tanzania wataanza kutangaza. Ina maana siku ya leo Jumatatu, maana ujumbe huu ulikuwa ni wa siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 6 2019. Sasa kuanzia tarehe 10 mwezi wa 6 2019 Jumatatu, basi Simba Sports Club wataanza kutangaza wale wachezaji ambao wamewasajili, hivyo kuweza kukata kiu ya mashabiki wa Simba Sports Club kujua nani anasajiliwa, nani anabaki ndani ya Wekundu wa Msimbazi ambao wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2019 2020. Kuweza kuwafahamu basi hao, usisahau kusubscribe katika channel yetu kwa sababu tutakuwa tukiwadondosha hapa mara tu tunapowapata. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.